Alikuwa anaendelea, anataka kuweka wazi, alikuwa
Yamepita na ulikuwa unaendelea. Yes.
Okay.
anataka kuweka wazi watu wasiulizwe tena.
Sasa nilikuwa nasema ngoja hili niliweke wazi kwa sababu nimekuwa nikikutana na hizo interview maswali mengi yanakuwa ni hiyo na mimi nayakimbia. Sitaki kujibu hilo. Lakini sasa kwa hapa kwa sababu mnaniuliza sana, naomba niliweke hili tulimalize. Nataka niseme kwamba Ray mimi ninamheshimu. Kigame ninamheshimu kama kaka, ana mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Niwe mkweli. Sijui umeelewa? Ana mchango mkubwa sana. Ninamheshimu. Narudia tena, ninafanya nini? Ninamheshimu. Yaliyotokea kama kuna hivi hicho mnachosema kama kilikuwepo na kikapita, basi tufanye kwamba yalishapita. Ray ni mtu ana familia yake sasa hivi, ana maisha yake mengine kabisa. Na mimi sasa hivi nina maisha yangu mengine kabisa. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo hakuna beef, hakuna kitu chochote kibaya. Sijui umenielewa eh? Yeah.
Sasa, lakini huyu alikuwa anataka kujua kile kilikuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Kwenye game? Hapana, hakukuniathiri kitu chochote. Hakukuniathiri chochote kwa sababu tunasema kama hapo katikati game nani
Yaani miaka 18 ya kukaa wewe nje ya game sio mchezo.
sasa yeye ndio imekuwa sababu kwa sababu mbona kuna
Anasema ni mojawapo ya mambo ambayo yes.
Sababu pengine ulikuwa tortured, yani umeumizwa maumivu.
Hapana. Hapana, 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 hapana. Yaani haviingiliani kabisa na wala hakuna iko kitu kabisa kabisa. Mimi nahisi tu labda ni wakati tu na game tu ilikuwa hapa katikati iliyumba na mambo mengine ndio kwa hivyo.
Kwa wakati umesimama kwenye movie ulikuwa uko hapa hapa?
Nilikuwepo. Sasa kwanza ngoja nikuulize swali na wewe japokuwa ni mwandishi. Wewe umesema kwamba eti kuna vitu vilinifanya ni kama ni kweli mtu ambaye amekuwa ameyumba hivi ningerudi nikawa hivi ambavyo umeniona kama kweli kuna kitu kilinidisturb.
Ngumu.
Sio kweli.
Sasa wewe kitu gani ambacho kilikufanya kikubwa kabisa?
Ndio maana ninasema kwamba unajua hapa katikati game kidogo iliyumba eh?
Yeah.
Sijui umenielewa. Na watu mpaka kuja kujitafuta kurudi tena na hawa watu wanaopokea kazi, unajua kama sasa hivi tunashukuru kama hivyo DSTV na baadhi ya hizo nani zingine. Sijui umenielewa, ambao wamekuwa kama wamekuwa wanatusupport sasa hivi. Lakini hapa katikati tulikuwa tunategemea Wahindi, sijui umenielewa, wale kusambaza. Wakaja wakapotea. Utatengeneza kazi unaanza kupeleka wapi? Hakuna sehemu ya kupeleka. Kwa hiyo sasa watu walivyoanza kuja sasa hivi hawa watu wengine wanaopokea kazi kama hivyo DSTV, watu ndio wameanza kujitafuta. Kwa hiyo sasa kama watu kujitafuta, kama huyu producer ambaye ameandaa Faridi ameandaa kazi, yeye ameona kazi yake inamhitaji Mainda kwa vyovyote vile. Of course nilikuwa sionekaniki, hajui wapi napatikana, lakini alitumia jitihada zake zote aseme mimi hii kazi yangu namtaka Mainda, na alinitafuta kokote nilipo mpaka alinipata, kwa sababu aliona uhitaji wake ni huyu, ni Mainda.
Okay.
Yaani kwa vyovyote vile hapa hakutakiwi mtu mwingine.
Okay, kwa tuweke wazi kwamba sasa hivi umerudi kwenye game rasmi.
Umeona? Nimerudi rasmi.
Hata ukimaliza kufanya naye kazi tunaongea kwamba na wewe utafanya za kwako.
Inshallah, tuseme inshallah.
Inshallah. In case kwa sababu yeye ana produce series zake pia Ray, akikuita kwenye series zake ama series yake unakwenda?
Kikubwa ni nani tu pesa.
Pesa.
Pesa tukiweka makaratasi mezani tukakubaliana. Kuna mtu anakataa pesa jamani?
Hamna.
Hapana, atakuwa ni mjinga.
Labda Diva tu. Labda Diva.
Diva anakataje hela kati hela?
Sasa unakataa la Alikiba.
Wewe usinigombanishe.
Hajafika. Hajafika na hajafika.
Usinigombanishe.
Sasa kafika.
Mimi ndugu yangu, mimi sikatai kazi, sikatai kazi, mimi ni mtafutaji, una wote bado tunajitafuta. Inapokuja swala la kazi, mimi nafanya kazi na mtu wa aina yoyote ile kabisa. Na niliweke ili wazi, sina bifu na mtu yoyote yule ambaye ni msanii mwenzangu. Niliyefanya naye kazi na hata sijafanya naye kazi. Sina bifu na mtu yoyote. Sasa hivi tufanye kazi, tutengeneze uchumi wa nchi. Sijui umenielewa?
Asante.
Asante.
Pamoja.
Sisi tuishie hapa.
Mainda, tuko vizuri.
Kapumzike.
Shukrani jamani, asanteni sana kwa maswali yenu magumu.